Paulo Mkumbo, ninashughulika na ufugaji na kusindika majani ya saleji. Pia najaribu kuonesha kwamba hii ndio mashine ambayo tunachakata naye majani ya saleji na kujaribu kuyasindika kwa ajili ya chakula cha mifugo. Pia tunashughulika na maberi ya farasi ambaye naye tunayalima kabisa kwa kuandaa shamba na pia na kujaribu kuyafunga kama maberi ambayo tunaweza kuuza kwa takribani shilingi 8,000 kwa kila beli moja. Tumeamua kusindika haya majani ya saleji kwa ajili ya mifugo. Faida yake kubwa ni unapata maziwa ya kutosha na ng'ombe pia wanapata afya pia, na kwa ajili ya magonjwa ya ng'ombe yanakuwa ni yamepungua kabisa ukitumia chakula hichi, kwa sababu chakula hichi cha ng'ombe tunakitengeneza kwa kitaalamu, pia kina madini, pia tunachanganya, kuna kitu kinaitwa molasses tunakiweka huko kwa ajili ya kumpa ng'ombe appetite ya kula chakula kingi na kupata afya pamoja na kupata maziwa ya kutosha. Kwa gharama za kutengeneza hiki chakula sio gharama kubwa sana. Kama unavyoona tunatumia mashine hizi hapa ni za kwetu, na pia tunalima sisi wenyewe mabua na chakula hiki. Inakuwa inarahisisha gharama kwa kutumia mashudu pia mabaki ya chakula cha binadamu kama mapumba, mashudu ya alizeti. Hii inakuwa ni bora zaidi kuliko kutumia hiyo vitu, kwa sababu tayari umepata huko huko, kuna pumba ziko hapo, mabua yako hapo, pia na unaweka madini pia kama unaweka molasses tunapata huko, inampa ng'ombe appetite ya kula chakula kingi na kupata maziwa ya kutosha. Tunapatikana maeneo ya Momela, barabara ya kupanda National Park, na pia tunakaribisha wateja wetu wa majani haya ya saleji kwa wingi, maana ina faida nyingi sana katika mifugo yako. Utapata hapo maziwa ya kutosha, ng'ombe yako hatapata magonjwa ya mara kwa mara, pia na pia madini ya kwenye ng'ombe anapata afya ya kutosha. Sisi tunapatikana kwa namba zifuatazo ni 0758 29 63 78. Tunawakaribisha kwa wateja wetu wa majani haya ya farasi ya pamoja na saleji ambaye tunachakata wenyewe hapa kwa kitaalamu, na pia karibuni sana na wakaribisha ili mpate ufugaji wa kisasa zaidi na chakula cha ng'ombe cha kisasa.